Kwambia mtoto wetu ni mgonjwa, mi nahofia haya mafua yanayomshika na mwili uko moto, pengine ni.
Father and the Son. Action.
Ah, kipenzi changu cha moyo, kuona unavyopenda kusoma magazeti, hakuna gazeti la siku litakupita. Mume wangu kipenzi, nishakuandalia chai uipendayo. Karibu chai.
Asante, lakini saa hii sijisikii kunywa chai, unaweza ukaiacha hapo. Leo appetite ya asubuhi asubuhi kunywa chai hamna.
Mume wangu, kwa nilivyoipika hii chai kwa mapenzi yangu yote, nikakutilia iliki, tangawizi, mdalasini na najua ni chai uipendayo. Kwa nini usinywe mume wangu?
Why?
Pia ukinywa sahihi utanirahisisha mimi kufanya usafi wa jikoni.
Ah, usiwe na wasiwasi, we najua ndio hurlaini wangu. Ah?
Ah, mume wangu, eti umeanza kusema hivyo?
Ah? Eh, ndio hivyo.
Mm.
Wallahi tena ingekuwa yani mimi kidume nikarudi zamani zile za akhri zaman.
Mm. Mm. Mhm. Mume wangu kwa utani wewe.
Lakini kwa saa hii sijisikii kunywa, lakini hapo hapo iache, maanake harufu inayotoka hapo ama kwa hakika umejua.
Mm. Mm.
Lakini usiwe na wasiwasi, nenda kafanya hiyo kazi zingine ambazo uliziwacha.
Mhm.
Nenda, nenda.
Sawa mume wangu, kwa vile umesema, mimi nani wa kukataa kwako?
Hamna.
Nakupenda mume wangu.
Ah, eh. Samahani,
Kwani
huyu Halima leo ni siku ya pili sijamuona kutoka kwenda shule. Ana matatizo gani? Ama ni uzembe ama hataki kusoma?
mume wangu, samahani kwa hilo. Kama unavyojua Halima wako si mzembe, ila Halima kichwa cha muuma, mwili uko moto na mafua yamembana kwa kweli. Nimempatia vidonge ajitulize.
Mbona hujaniambia? Sasa fanya hivi.
Shikamoo wazazi wangu.
Marahaba.
Marhaba mwanangu. Hai,
Nasikia muongea swala la Halima. Nikwambia baba hataki kusoma mwanao mimi.
hebu tuliza kwanza, tuliza kwanza.
Nimekwambia kabisa. Nimesikia vizuri sana mnapoongea.
Umetoka saa hii kazini na ushakuja hapo, hebu tuliza kwanza. Unajua nini kuhusu Halima wewe?
Baba, kama leo siku ya pili mtoto wako yuko nyumbani walala na mama haja kwambia, si ni uzembe huo?
Wewe funga mdomo wako. Mwenzako ni mgonjwa, amejituliza.
Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Ni uzembe gani huo?
Itia mimi huyo Halima, Halima hapa haraka, mwite.
Sawa mume wangu, kwa mpole.
Baba baba, huyu mama yamfuga mama vibaya, huyu yamfuga Halima vibaya.
Halima. Halima.
Halima ni mtu wa kukaa nyumbani kucheza. Yajifanya huyu si mgonjwa huyu.
Pole pole, utapika.
Unaona,
Huyu ataka kuolewa huyu.
Funga mdomo wako. Humwoni mwenzako mpaka atapika.
Ina pretend ile mama naye.
mimi nishasema kuwa kama kuna lolote lile, sijui ni homa ya juu, sijui ni mafua, tengeneza tangawizi, mwekee pilipili duka sawa sawa, atakunywa, hatakuwa na lolote hilo.
Ah, mume wangu sio mkali hivyo. Umeona mtoto alivyo mgonjwa, mwili moto, alafu na wewe ndio uko mkali. Hivyo ndio fuatilia watoto wetu.
Baba, wacha nikwambie. Waswahili husema samaki mkunje ngali mbichi. Mama yamfuga vibaya huyu. Yupenda kumdekeza dekeza sana huyu.
Funga mdomo wako.
Hata kunifinya huyu mkumpa bwana huyu.
Mume wangu, hivi ndio sasa tumwangalie mtoto wetu akiwa mgonjwa. Mtoto wetu amezidiwa. Mimi na wewe afaa tuongee ni jinsi gani tutamsaidia apate nafuu. Hapa hapa neno ndio muongea. Ah?
Sasa fanya hivi, huyu mimi najua hana lolote ambalo linamsumbua. Usije ukaniambia sijui mafua mafua sijui ha? Sasa hivi wataka kuniambia labda ni nini?
Labda hata ni corona mume wangu.
We, chunga sana, usinambie kuwa ni mambo ya korona huyu.
Waona? Wamuona mama huyu?
Siku hizi watoto wanapoenda shule, la kwanza anavaa mask. Anapofika karibu na shule Kusanitize, yani ile sabuni na maji dakika 20, sekunde 20 anaosha. Akimaliza shule zingine zina kipima joto. Hivi hata kuniletea mambo ya kwa sijui ni corona, sijui corona nini wewe?
Baba hakuna corona hapa nyumbani. Kama kwa kuna corona pia wewe ungekuwa umeshikwa, mama ameshikwa.
Wewe nyamaza na ushike adabu yako.
Hakuna corona hapa nawe.
Mume wangu, hebu muangalie mtoto wetu alivyo mnyonge. Alafu wewe hao ndio maneno waongea.
Niko ndani bwana.
Wamsikiza huyu? Huyu ni mtu wa kumsikiza huyu? Mnafiki mkubwa.
Fanya hivi. Nimekusikia mke wangu.
Tuamfanyaje sasa mume wangu? Mwangalie mtoto alivyo mgonjwa. Hebu muangalie hali yake mpaka yatia huruma. Wewe kama baba wa familia, hebu tuambie tuamfanyaje mtoto?
Sawa. Fanya hivi. Mchukue huyo mtoto uende ukamtengeneze huko. Alafu sisi tunampeleka Taufik. Baadaye utamwambia Huseni amwite yule jamaa wetu wa bodaboda. Chukue huyo osi.
Sasa hapo muongee kama mume anahitajika kuwa katika familia. Asante mume wangu, lakini siwezi nikamwambia Huseni. Huseni ni ibilisi wa mwanangu, nitampigia mwenyewe bodaboda.
Haya, fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi.
Poa.
Haya.
Group Babalao, long shot, father, mother and son. Stand by everyone. We are rolling. Action.
Shikamoo baba.
Marhaba, marhaba.
Salama, habari za huko?
Salama sijui wewe.
Nashukuru. Baba.
Umetoka kazini tayari?
Bwana, kazi bwana. Inachosha sana siku hizi. Baba na wewe na magazeti. Wewe nakwambia ukitaka habari zote tu utazipata kwa mtandao, lakini wewe mzee na mtandao hutaki kabisa.
Mambo ya mitandao ni ya vijana hiyo. Mimi lazima nisome gazeti. Unajua Mungu ndio mwenye habari zote humu.
Mume wangu huyo. Ulivyo msomi mume wangu.
Mm?
Hakuna jarida hukupita hapa Kenya.
Usijali mke wangu.
Niambie mume wangu.
Mimi niko poa. Asante sana, asante sana.
Umeamkaje mpenzi? Aya,
Inshallah.
Unanifanya roho yangu inapiga petrol station totally ajibu kwa hiyo kisi tu yani.
nishakuandalia. Jamani mume wangu. Lakini mbona una vituko vingi hivi? Si hata mwanao yuko hapa.
Usijali, usijali. Mimi nakwambia mwanangu huyu naye pia atafika wakati kama huu wangu. Mimi yani vile ulivyopendeza, nakwambia kama ingelikuwa naweza kurudishwa kijana, ningewaambia wa rewind, wa rewind kama wewe tena.
Aya, mume wangu, chai ndo hii.
Wewe.
Wewe Swale, kajichukulie chai jikoni, mimi siwezi kuletea chai hapa.
Mama, hata huwezi niletea chai.
Tafadhali. Tuheshimiane, mimi ni mke wa babako.
Aya, sawa sawa.
Kunywa chai mpenzi wangu, mimi niko jikoni.
Asante.
Ukihitaji kitu niite tu na ile sauti yako nyororo.
Sawa. Ni sawa, ni sawa.
Haya, poa.
Cheupe dawa, utaniua wewe mtoto wewe.
Kabisa.
Mke wangu. Kidogo kidogo kidogo. Samahani.
Na mume wangu.
Huyu Halima leo ni siku ya pili sijamuona hapa, angalau kwenda amevaa uniform yenda shuleni.
Ana nini?
Ana matatizo gani? Ama ameanza uzembe na masomo?
Hapo baba usema ukweli, huyu Halima huyu siku hizi haendi shule.
Hebu nyamaza, domo ka shangazi yako, kiperepere tabia za kike tu.
Lakini kwa nini unapenda kumnyamazisha mtoto?
Nyamaza hapo. Aliongea la maana. Aliongea la maana.
Kwa sababu pia nafikiria hajamuona Halima kwenda shule.
Mume wangu acha nikwambie. Mwanetu Halima hajisikii vizuri leo siku ya pili. Amejituliza chumbani kwake, nimempa vidonge. Akijisikia nafuu ataenda shule, usiwe na shaka kwa hilo.
Uongo baba, huo ni uongo baba. Huyu mama anapenda kumtetea sana Halima.
Ngoja, ngoja. Homa gani hii? Homa gani ambayo siku mbili ama siku tatu mtu haendi shule? Ama anafikiria yeye sisi tungekuwa wazembe kama yeye. Yeye angesoma saa hizi ama hao wangesoma hao?
Mume wangu jamani, nakwambia mtoto wetu hajisikii vizuri, acha kuhangaika hivyo ukiongea.
Angalia, hebu kanitie Halima, kanitie Halima. Kamwite Halima. Mwite Halima.
Swale kamwite dadako huko na usiende kujikomoa huko.
Mwite Halima swali haraka.
Mimi nawaambia huu baba, nisikizeni vizuri. Huyu Halima huyu ataja kufeli mtihani na mtaniambia.
Hebu utatumia tutakuwa nauliza.
Na ni pesa zitakuwa zinapotea hizo. Mimi nalipa fee alafu mwite mara moja hebu.
Yuamtendekeza huyu mama, yuamtendekeza.
Mwite Halima.
Kamuite dadako jamani, Swale mbona maneno ka shangazi yako wewe?
Wewe Halima, Halima, hebu nenda huko waitwa.
Wewe Halima. Wewe mbona
Njoo mwanangu. Pole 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 pole. Pole pole mwanangu, pole pole.
sasa ni mambo gani haya sasa?
Jamani shida hizi.
Unaona?
Ana shida gani huyu lakini?
Pole. Baki Halima, mimi nakwambia Halima hajisikii vizuri. Mwili wake uko moto, kichwa chake cha muuma. Nadhani ile homa la kisasa mimi.
Ah, ngoja ngoja. Homa la kisasa homa gani?
Sasa ubaya wako ni huo ushindani.
Nisikize. Hebu nisikize. Au usiniambie habari ya homa la kisasa. Mimi najua watoto kule shuleni lazima wavae maski na lazima wa sanitize, kuosha mikono hii. Alafu huyu mtu unaniambiaje tena na corona? Hii si corona, hii si corona.
Mume wangu.
Na kama ana homa, ngoja, kama ana homa, mchemshie tangawizi anywe na aende shule sasa hivi. Sitaki huo mchezo hapa kwa nyumbani. Mimi sitaki uzembe hapa ndani ya hii nyumba kabisa. Halima.
Jamani mume wangu.
Ha? Mambo gani haya?
Sasa mtoto yuaumwa wewe wamfukia, si upunguze jazba jamani mume wangu.
Pana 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 pana, si kupunguza jazba. Mimi mwenyewe vile ambavyo ninahangaika kutafuta pesa ili mtoto asome, unaniambia habari ya jazba.
Ni sawa mume wangu, lakini ni mgonjwa. Mimi nilitegemea utaniambia tutafute namna gani tutampeleka hospitali. Wewe wanipandishia pressure hapa. Mtoto ni mgonjwa yuaumwa.
Wewe Swale. Swale.
Naam baba.
Hebu njoo huku, njoo huku.
Ah, mimi nawaambia huyu mtoto hataki kwenda shule, ajifanya huyu. Baba wewe unataka kunisikiza.
Angalia. Sasa fanya hivi. Hebu toka hapo nje. Niita tukutuku yoyote hapo. Maana hata nikisema nimpigie charo hapa aje na tukutuku tutachelewa. Niita tukutuku yoyote hapa nje. Hebu jitayarisheni tuende, jitayarisheni tuende hospitali. Mimi leo mpaka nivijue. Mtu ana homa eti atapika tapika. Mimi najua huko kutapika huko kuna tatizo jingine. Hii inaweza kuwa ni problem na tabu mmezitangana pamoja hii. Letee mambo yenu hapa. Twendeni huko hospitali. Na leo mtajua.
Group C, long shot, father, mother and son. Action.
Mme wangu.
Naam.
Kwa unavyokupenda kusoma, basi hakuna hata jarida moja umeshailipita.
Mke wangu, vile ulivyo mzuri namna hii, kama ningerudishwa kijana, ningekuchagua wewe wallahi tena.
Ah, mme wangu. Utani wako tu huo. Haya, karibu, nimekuandalia chai.
Si utani.
Acha niende nikashughulike kule jikoni mawili matatu.
Oh, umeniletea chai? Oh, nashukuru. Sina kwambia mimi yaani nipata mke, eh? Mke mwenye manufaa kama wewe.
Ah, kwa wewe basi ni sawa.
Wewe.
Kila siku naenda mimi shule na jitu limejilalia huko ndani. Ah, shikamoo baba.
Marhaba.
Habari ya asubuhi.
Una nini mbona lalamika?
Baba, kila siku basi mimi kila siku naenda shule peke yangu, kila siku basi njia ni refu kweli yani.
Kwa Halima ana nini kwani?
Ah, baba, Halima hajakuja shule siku 4.
Hebu samahani. Mama Halima! Mama Halima!
Naam, mme wangu.
Hebu njoo hapa.
Ni nini basi na kelele zote?
Huyu Halima ana nini? Mbona mpaka sasa hajaamka kitandani?
Mme wangu. Sina nilikwambia mwanao ana homa kali, Halima anaumwa na kichwa. Hata nimempatia vidonge sasa hivi mwanao yuwapumzika.
Kuanzia lini?
Jana
Kuanzia jana mwalimu wake wa darasa amenifuata mimi, akaniambia siku 4 hajamuona
wewe nawe nyamaza.
Ha?
darasani. Amesema siku 4 hajamuona darasani Halima.
We Mama Halima, sitaki uzembe ndani ya nyumba yangu.
Mme wangu, mme wangu.
Nenda kamwamshe huyo.
Mme wangu, nimekuambia mtoto hasikii vizuri. Hasa hizi kelele zote na yeye hasikii vizuri. Kule kwa nafikiria hata yeye atafikiria vipi? Jaribu kuwa mpole.
Nakwambia kama sisi tungekuwa wazembe, wangesoma hawa.
Wewe na una kiherehere.
Nenda kamwamshe Halima aende shule.
Mwenzako ni mgonjwa wewe huoni mwenzako ni mgonjwa?
Ah, wewe mama apenda kumtetea. Sasa mwalimu amenifuata mimi nitasema nini?
Kumtetea nini? Kwa hivyo mwenzako aende akafe darasani kisa na maana nataka aende shule.
Basi mbona mimi sijaambiwa nikaenda kumtaarifu mwalimu wake?
Wewe na Halima nyinyi ni marika. Halima si mdogo wako.
Mimi nakwambia nenda kamwite.
Mume wangu naye punguza kelele basi.
Acheni ujinga nyinyi hapa.
Punguza kelele.
Mjulia nini?
Twende huko.
Mtoto nini?
Muone.
Nini tena? Ha?
Baba wayaona? Wayaona?
Wewe Halima?
Naam baba.
Hebu njoo hapa. Mimi nilikwambia nini? Kama una matatizo tuambie.
Jamani mume wangu.
Mbona ficha ficha ugonjwa wataka utufie hapa ndani tuambie sisi ni wanga? Si ndio?
Huu si wakati wa kumpiga kelele mtoto jamani. Huyu mtoto muone alivyo mgonjwa.
Mgonjwa gani?
Angalau basi ukamchukua ukampeleka hospitali aende akaangalie. Wewe unafoka, unafoka. Unasikizana na
Ana ugonjwa gani? Hebu niambie.
Humuoni mtoto ni mgonjwa au huoni nini? Joto lake limepanda. Kazi ni kufoka foka, wewe huwezi kama mzazi kuangalia mtoto wako.
Sasa joto limepanda, nataka kusema ni corona hiyo. Haiwezekani.
Ah, baba, hakuna corona. Sisi kila siku darasani tunapewa maksi, tuosha mikono kabla tuingie darasani.
Kwa hivyo wewe waona huyu mwenzako hawezi gonjeka.
Mbona nyinyi watoto mnataka
Ah, mama amtendekeza.
Si kumtendekeza, kwa hivyo mwenzako aende akaumia darasani kisa na maana nataka aende darasani aende shuleni.
wewe huu wamtendekezo mtoto wewe.
Si ati namtendekeza mme wangu, lakini angalia hali ya mwanao pia.
Mbona nyinyi watoto mna matatizo namna hii? Eh?
Basi kama ni mgonjwa si umpeleke hospitali. Wewe mama mweka hapa ndani tu, mweka hapa ndani hata baba ajui.
Ondoka uende zako shule.
Hebu sikiza.
Mimi naenda lakini huyo.
Ondoka uende zako shule.
Ngoja. Hebu mpigie nini? Nani yule Hamisi alete tuktuk hapa. Nyinyi mna magonjwa maficha ficha hapa na msemi.
Ah, mume wangu kelele nawe. Ah ah. Asubuhi basi mwanamume wafoka, wafoka, mtoto ni mgonjwa. Huwezi angalia mtoto.
Eh, lazima nifoke.
Ah.
Nataka tufike hapa ndani. Mambo, oh, ni wanga nyinyi, wanga nyinyi. Eh. Ah, ashakuja huyo. Mwenyewe nasoma story ndiye mzuri hapa. Eh? Hawa watoto wana matatizo hawa. Mimi hata sielewa. Wako hapa? Ah, twendeni.
Group A, long shot, father, mother, and the son. Action.
Mume wangu huyo. Msomi kweli kweli. Yaani hakuna jarida hata moja linalokupita la Hafizi. Haya, nakuletea chai hapo mume wangu unywe mwenyewe, ukisoma gazeti lako polepole. Karibu.
Ah, nashukuru Mungu kaniajalia mke mwema.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu.
Shikamoo mama.
Ah, dume dume.
Habari.
Umeingia baba kutoka shule?
Ndo kuingia baba.
Sawa, vipi shuleni?
Salama.
Karibu mwanangu.
Karibu baba.
Alafu baba, mwalimu Amina ameniuliza mbona Amina haendi shuleni?
Hivi Halima hajaenda shule kwani leo?
No. Samahani, nilikuwa nimesahau kukuelezea. Unajua Halima ni mgonjwa kutoka jana. Ana mafua na ana homa kali.
Mbona sijaambiwa? Mafua na homa kali, si ungemchemshia tangawizi akanywa akaenda shule.
Najua mume wangu hayo yote sikujua. Mimi niliona kama ile homa itatulia, nikamwangalia jana, nikamwangalia na leo, lakini nimempatia vidonge ameze, atakuwa sawa tu.
Hebu nitie Halima.
Bakari. Bakari.
Na mama.
Nenda chumbani kwa Halima mwite. Kunywa chai basi mume wangu, itapoa, acha hilo gazeti.
Halima?
Ay, lakini inanipa kichwa sana.
Ni sawa. Sawa, mtoto atapona.
Hey, sio kana. Hey! Sio kana mkeza ugonjwa wako mimi.
Mama Halima. Halima. Halima.
Naam baba.
Hebu njoo keti hapa. Hebu keti hapa. Hivi ugonjwa ulianza lini?
Jana tu mume wangu.
Mimi kama kichwa cha familia sijajua kama mtu ni mgonjwa.
Nimempatia vidonge ya meza, atakuwa sawa.
Baba, mimi nimekwambia hakuna lolote wani huyu tumpeleke hospitali.
Hebu tulia wewe, anakuhusu. Funga mdomo wako.
Hapana, lazima aende hospitali akapimwe.
Sawa, lakini acha kumgombeza, huyu mtoto ni mgonjwa. Na kulingana na zile dalili zenye yuko nazo huyu, kichwa cha uma, mafua na homa kali. Huyu unaona ana ugonjwa wa kisasa huyu.
Haiwezi kuwa ugonjwa wa kisasa kwa sababu anasoma shule moja na Bakari, na isitoshe shuleni kwa wanavaa barakoa na wanafanya sanitizer.
Ndiyo baba, huyu hasikizi mwalimu wala hasikizi hata principal. Amechoka na walimu huko shuleni.
Nitakutapa mbao kama hutanyamaza wewe. Wewe hivi huyu si dadako? Mbona humpendi wewe?
Yanamhusu. Fanya hivi Bakari, hebu nitie tukutuku nje.
Naam baba.
Lazima aende hospitali. Alafu nyinyi jitayarisheni haraka.
Twende mwanangu.
Mtoto ni mgonjwa tu kidogo, basi mnamtolea visababu vya kila aina.
Huyu mtoto akuja atanimaliza mimi na stress hizi. Hebu ngoja pia nijitayarishe na wapeleke hospitali hawa watu. Tujue ni kipi kinamfanya mtoto haendi shule.
Group E, long shot, father, mother and the son. Stand by everyone. Silence everyone. Silence on set. Action.
Aha, naona leo ni alfajiri njema sana umekaa na mwanao. Unasoma soma magazeti Lazizi wangu. Haya basi, nimekuandalia chai mume wangu kipenzi. Ninavyokujali nimekuandalia chai mapema mapema. Haya, chai hii hapa tayari mume wangu. Karibu chai.
Asante sana mke wangu. Yaani ni venye nilivyojaliwa mwanamke jasiri kama wewe. Walai, ningerudi ujanani, ningekuchagua wewe wewe tu mke wangu.
Umeanza mtani wako huo ulivyo na mtani wewe. Haya basi sikia. Hii gazeti eka hapa kando mume wangu. Kunywa chai yako, kisha acha mimi niingie kule jikoni nikuandalie andalie, sawa?
Samahani kidogo mke wangu. Hizi siku mbili zote zilizopita, mbona sijamwona Halima kutoka kuelekea shule?
Ah, mume wangu.
Au ameanza uzembe ndani ya masomo yake?
Ah, mume wangu.
Baba, mtoto wako huyo asomi yule.
Ah, wewe
Si unaona Mama Halima?
Watu wengi namuona huko nje huko na mabwana zake.
Baba Halima, tulia, tulia.
Si unaona Mama Halima? Mambo gani mbona unaambia?
Halafu wewe mtoto wewe ulivyo na domo la mbele mbele, we mtoto, mimi nitakukunguta. Yanaingilia wapi mambo ya Halima? Unaingilia wapi wewe? Unamjua Halima vizuri wewe eh?
Tatizo lako mama, mwanao anapenda kumtetea.
Hapana, wewe tena ufunge hilo domo lako. Mimi naongea na babako, huu si muda wako wa kuongea wewe, tena ufunge. Mume wangu, sikia nikwambie, Halima si mzembe. Halima anaumwa. Halima ni mgonjwa toka jana. Aliniambia anahisi mafua, kisha alafu anahisi joto jingi kwa mwili mume wangu. Eh?
Hebu niamshie wewe Halima. Mafua gani hayo ambayo anaweza kumfanya mpaka amalize siku mbili bila kwenda shule? Eh? Au amefuata kuweka tu uzembe wake ndani ya masomo? Mambo gani sasa hayo?
Sawa basi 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 Lazizi, basi Lazizi wangu, pole pole pole.
Sisi tungekuwa zembe tena tungesoma hayo mambo hayo? Eh? Hebu nitoe Halima.
Halima! Eh, jamani nitalolewa roho mimi. Halima!
Naam baba.
Ah, ah. Hebu twende twende Halima. Jamani.
Ala! Wewe Halima, hebu njoo hapa.
Ah, ah. Tulia
Njoo hapa.
Unaona venye anakaa yule, hiyo ni haya hiyo.
tulia tulia. Na wewe nyamaza, nikwambia tulia mwanangu, tulia tulia.
Hii wewe.
Tulia.
Hebu njoo hapa.
Mume wangu, mtoto na anazidiwa. Mtoto anazidiwa mume wangu. Angalia jinsi alivyo.
Hakuna kuzidiwa mama, inakuwa na mimba hiyo.
Nawe nimekwambia unyamaze tena, usinichangamshe wewe saizi asubuhi nikakuchangamkia. Sasa hivi nyamaza. Na sasa mtoto anaumwa jamani. Jamani mtoto wangu. Basi nisaidie Halima. Halima mwanangu njoo. Ona mume wangu. Huyu mtoto anaumwa vibaya jamani toka jana, ndio maana hajaenda shuleni. Pole pole basi mama, tulia mama. Kaa hapa mwanangu, kaa. Kaa mwanangu, kaa, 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 kaa. Mume wangu, ufanye hivi. Huyu mtoto mwangalie. Mtoto mwangalie mume wangu. Jamani, mtoto anaumwa. Eh?
Anauma nini huyu? Eh? Eti mafua nini? Kama ni shuleni kwenda lazima wavae barakoa.
Tulia basi mama.
Eh? Mambo gani sasa hapa? Na ukifika shuleni lazima ufanye sanitizer mikono.
Lakini
Eh? Ni mambo gani lakini hayo?
mume wangu sikiza, saa hizi huu si wakati wa kugombeza mtoto namna hiyo. Sauti yako iko juu, halafu mtoto mwenyewe yaumwa. Mume wangu, angalia hali kwanza mtoto venye alivyo, mpaka yashikitisha jamani. Mtoto tumchukue, tafuta namna tumchukue, tumpeleke hospitali, kisha mambo mengine atafuatilia. Mume wangu, eh? Mbona basi uwe mkali kiasi hicho eh? Basi muangalie basi jinsi alivyo jamani, fanya hivyo basi mume wangu.
Hivi ni mara ngapi wewe nikukwambia ya mambo hayo kikukuta hapa usisitize usifanye kisha kwa kutuambia. Mara nyingi sana sina kukwambia wewe. Ha?
Basi mume wangu tulia.
Usisite kutuambia, unataka tufelee hapa mikononi mwetu sisi tuonekane mawanga huko nje.
Hapana, haijafikia hapo.
Ha?
Eh, huyu ni mtoto wetu, tuchukue jukumu sasa basi.
Ala, hawa watoto wa siku hizi hawa hata sijui mimi. Ha?
Wewe.
Wacha nipige simu, Kenga nimchukue,
Mimi nikuache.
Tulia.
nimpeleke hospitalini na nichukue pikipiki bodaboda yangu tupeleke hospitalini.
Kisha wewe ndio uite hiyo bodaboda saa hizi. Nenda! Ni nini unaangalia angalia macho ni? Mwangalie.
Group B. Group B, long shot, father, mother and son. Stand by. Silence on set. Silence on set. Action.
Darling. Yaani majarida yote wewe unayasoma. Haushasoma hili ukamaliza mume wangu umeanza lingine. Haya.
Mke wangu.
Karibu chai mume wangu.
Asante sana mke wangu. Na unanijali sana mke wangu. Ndio maana nakupenda. Yaani jinsi yaani unavyonipenda hivyo, hata ningerudishwa utotoni leo bado ningekuchagua wewe mke wangu.
Darling, acha hizo. Kweli mume wangu.
Kweli mke wangu, sikudanganyi.
Asante mume wangu, asante.
Mwa.
Hata mimi nakupenda. Haya, karibu chai mume wangu.
Na leo umeniandalia chai kweli kweli.
Ndio hivyo, wewe ni mume wangu, ni mzee wa nyumba, lazima nikujali vizuri.
Ni kweli mke wangu.
Haya, karibu chai mume wangu, endelea kunwa.
Ehe.
Wacha mimi niende jikoni.
Ni sawa sawa mke wangu.
Nikafanye maneno mawili matatu kisha nikujali lunch, maana najua saa zako za kwenda kazi si mbali.
Nimeshukuru sana mke wangu.
Halafu nitakuja. Endelea mume wangu. Endelea, endelea, endelea.
Asante sana mke wangu kwa kunijali.
Karibu, karibu mume wangu.
Ah, dadi, shikamoo dadi.
Marhaba mwanangu, hujambo?
Unaendeleaje? Jambo.
Mimi mzima nashukuru.
Mwamkaje?
Mimi niko vyema tu. Aya, karibu mwanangu.
Mi pia nimeamka salama. Kuna ile kazi nilikwambia kesho naenda kuangalia, ndio hivi sasa nataka niende.
Ehe.
Niende nikaangalie kuna CV, application letter ndo naenda kuandika huko CV ndo hii kila kitu.
Oh,
Nione pia mimi nikajaribu.
oh, kwani jana haikufaulu?
Ah ah, leo ndo tunaenda kupeana zile karatasi.
Okay.
Naenda pia mimi nijaribu bahati yangu.
Ni sawa sawa, fanya hivyo mwanangu, ile kazi sitaki uipoteze.
Ah, siwezi kosa najiaminia.
Maanake ukipoteza ile umeniangusha mwanangu.
Ah, siwezi kabisa. Halafu dadi, nimepatana na marafiki zake Halima.
Ehe.
Waniambia jambo la kushangaza sana.
Jambo gani hilo mwanangu?
Waniambia leo siku ya pili Halima hajaenda shule. Sijui kama alijua hilo.
Halima huyu huyu mwanangu.
Huyu Halima wetu sijui tumuulize mama, manake naambiwa siku hizi amejitenga, hapendi kukaa na marafiki zake. Sijui yani shida iko wapi, ndio nikaona nikuulize.
Hebu acha nimuulize mamako. Ah, mke wangu, samani kidogo.
Naam mume wangu.
Hebu njoo mamake Halima.
Naam, naam, naam mume wangu, naam. Wasemaje mume wangu?
Hivi huyu mwanao Halima ana tatizo gani?
Naam. Naam.
Mbona siku mbili hizi hajaenda shuleni?
Basi mume wangu taratibu, mume wangu taratibu, taratibu. Basi mimi mume wangu hata jana tukilala nilikuambia Halima hajisikii vizuri, mwenyewe ana mafua, anaumwa na kichwa.
Nilijua tu mimi, nilijua lazima utamtetea mama.
Sasa ali ulijua nini?
Ah, wapenda sana kumtetea, wamdekeza dekeza
Kwani mtu
Sasa
huyu.
mwana, haya naombeni munisikie.
Ah,
Mume wangu nilikueleza.
sasa huyo Halima yuko wapi sasa hivi?
Amelala, ako ndani.
Hebu nenda ukamuite haraka. Yaani Halima yuko ndani amelala siku mbili hizi haendi shule.
Sawa mume wangu, sawa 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 sawa. Taratibu mume wangu, nakuletea, nakuletea, nakuletea.
Nitie Halima.
wapenda sana kumtetea huyu baba.
Halima! Halima! Mamako anakuja.
Mambo gani sasa hayo?
Pole pole mwanangu, pole. Utapona, pole pole. Pole mwanangu. Ha, ndio huyu. Pole pole.
Ah, songea songea. Ah.
Una nini we Halima?
Pole pole. Pole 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 mume wangu, ni mgonjwa na mafua.
Si nilishakwambia we Halima, ni matatizo gani ulionayo ambayo hutuambii sisi wazazi wako?
Hata ana joto.
Uko hapa nyumbani usituambie matatizo yako. Kwa nini? Una shida gani? Ama unataka utufie hapa ndani alafu sisi tuitwe wanga huko nje, si ndio?
Pole pole. Pole pole. Mtoto ni mgonjwa.
Kama una tatizo si unasema?
Mtoto ni mgonjwa.
Mgonjwa gani?
Ni mgonjwa.
Mgonjwa gani mama? Wasema ni corona, singekuwa sote tochemua hapa ndani saizi.
Hata mshike mwenyewe ana joto.
Ah, mimi sitaki kumshika, kani corona atanipa ukweli.
Sasa
Haiwezekani kuwa ni korona kwa sababu uko shuleni.
hata jana nimempa vidonge, amekunwa mtoto hajasikia.
Sikiza nikwambie, mama Halima, wewe wapenda kumtetea sana huyu mtoto.
Haya, nasikia mume wangu, nasikia. Nisamee mume wangu, si hivyo.
Shuleni huwa wanavaa barakoa, wana sanitize, wanaosha mikono. Kama ni korona, hiyo korona inakujaje? Hebu basi sasa hivi kama ni mambo ya homa nini, afadhali umchemshie hata tangawizi anywe, ama uende ukamchukulie mwarobaini pale.
Nimemchemshia mume wangu, nimemchemshia, nimempa, nimempa, nimempa.
Sasa basi itabidi tumpeleke hospitalini huyu.
Nimempa. Ni sawa.
Nendeni mkajitayarishe haraka, alafu Ali, nenda
Sawa.
Naam baba.
ukachukulia ile bodaboda yangu niwapelekee hospitalini mara moja,
Sasa hivi watoto wanipa lift nikienda kazini ama vipi?
na ufanye haraka.
Ah, sawa sawa dada.
Nendeni mkajitayarishe mara moja.
Sawa mume wangu, sawa.
Mambo gani lakini hayo? Wacha nami nikajitayarishe mara moja niwapeleke hospitalini, maanake sasa matatizo haya. Ah.
Bas, sasa no waste time.
Sio.
Mwenyewe na comment mnaruka tu. Si ndio pasi akiwahi.
Hujasikia kitu, hujaona shida?
Ah, nimesikia, nimeona tumejibidisha upande yani wa sauti pia na actions pia zimekuwa improved.
Hujaona lolote kwa hujasikia? Ah.
Zimekuwa improved leo.
Okay.
Nice, aha.
Mi naweza sema nimesikia furaha sana vile nimeona nimeandika na nimeona watu wamejaribu kutumia maneno yao, hata kama tumeandika script, kutumia maneno yao kupata message ile ili kupasisha, imekuwa poa, so nimeona tuko sawa. Though ni challenge kidogo kidogo, pengine ile mtu haiko familiar na setting, haiko familiar na kamera ikiwa pale kidogo ana feel iko weird. Pengine mtu sauti pia anafanya kama ya stage play, lakini inafaa iwe ya film. So nimeona hizo ndio challenge kidogo, lakini tukiendelea kufanya kitu kama hiyo tutakuwa tunaenjoy.
Ndio. Tuongee huko.
Madam.
Mi naona tumefanya vizuri, kila mtu amejibidisha kiupande wake, na story yenyewe pia ilikuwa yavutia. Kwa hiyo sioni kama imetupatia shida. Labda nyinyi mtuambie venye mmetuona tukiwa tufanya, matatizo gani mmeyatoa.
Mi challenge yenye nimepata ni kama hiyo time ya kujibizana na mwenzako, so kwa rehearsal ile kibwagizo alikuwa anakupa maybe hapo ata change, so utakuwa like ah, seriously, lakini unampata tu venye utaanzia.
Kwangu mimi nimeona poa, lakini sasa shida ilikuwa ni hiyo movement yetu ilikuwa long sana.
Okay, mi naona tu imekuwa vizuri, isipokuwa tu vile tunavyoendelea hivyo tutaongeza zaidi na huenda labda tukafanya vizuri zaidi, lakini zaidi sana anayecheza mpira uwanjani yeye mwenyewe hajui vile anavyocheza, yule anayemtizama nje ndo anaweza mwambia ni wapi amekosea, ni wapi arekebishe na vitu kama hivyo.
Chenye ambacho naweza kusema tumefanya vizuri, tunashukuru Mungu. Kwa hiyo tuongeze tu mazoezi, hicho ndio naweza kusema. Nashukuru sana.
Mimi upande wangu nimeona tumefanya vizuri, na wale ambao wametangulia wamefanya vizuri, isipokuwa tu nyinyi ambao mlikuwa mkiangalia pengine ndio mnaweza kujua makosa yamekuwa wapi, kwa sababu sisi tumefanya vile ambavyo viko kwa mwili wetu. Kwa hivyo vingine labda nyinyi ndio mtakuwa mmeona hapa huyu angefanya hivi ingekuwa mzuri zaidi, na huyu angefanya hivi ingekuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo tu tunaona hapo tuko sawa.
Mi naona ndio mwanzo wa ngoma ni lele. Kwa hivyo zaidi itakuwa ni pale ambapo watu labda hawajafikia kile kiwango ambao kinatakikana, labda kwa stage kuna kitu fulani kinatakikana, kwa sauti labda kuna kitu gani kinatakikana, gestures labda kuna gesture fulani ulikuwa ulifanye haikufanyika hivyo. Kwa hivyo walimu ndo ambao watafundisha wanafunzi, hakuna mwanafunzi anafundisha mwalimu ila kusaidiana.
Mimi kwangu naona tu imekuwa tu poa, na cha muhimu zaidi na cha msingi zaidi tuwe tu na ushirikiano na tuchukulie tu poa.
Mimi kwangu mimi naona tu imekuwa tu sawa, labda changamoto zenye ziko, labda kuna watu ambao hawajazoea kutumia kamera, lakini naona tukiendeleza zoezi vizuri tutakuwa vizuri zaidi. Yaani tumefanya sawa.
Tuendapo nyuma kwa mzee.
Hapa challenge.
Endelea, endelea.
Hapa challenge iliyoko ni kwamba pengine baadhi yetu sisi hatujakuwa ile katika wakati, unaona? Sasa kuna ile hofu na pia kuna kitu kinaitwa creativity pia, hiyo mtu hakuna baadhi yetu, unaona? Sasa kwa vile tumeanza, naona itakuwa vyema pia yale mafunzo tukipata, yani ule uoga pia utolewe ule uoga. Maana pia kuna ile hofu. Unajua mtu akiingia pale ana panic. Oh, mtu amepanic, maneno yote amepotea. Amepotea. Lakini kwa hivyo cha muhimu sana pia tujitie ule ukakamavu. Unaona? Ikiwa ni party kama ni ya nini unaivaa ile party. Unajua pia kuna ile mentality usiwe kwamba mimi naangaliwa na act. Sasa ukiwa na hiyo kile kitu hakiwezi kutoka poa. Hivi vitu ni vitu ambavyo vinafanyika majumbani kwetu, mitaani, unaona? Sasa kwa hivyo ukiingia kwa stage usidhania ati mnaangaliwa au mimi na act. Chukulia ile kitu ni real. Unaona?
Mkutana na mtu akuletea mnofu mnofu hivyo. Kwa hivyo sasa hiyo tukivaa hiyo basi ile kitu inakuwa na ule uoga unaotoka.
Aha.
Mi nasikia raha venye tumeshirikiana sote kwa pamoja na tumeonyeshana venye kama mtu kwa mfano hakucheza vile sana venye ambayo wataka, ameona mwenzake venye amecheza. So mi nafurahi hivyo venye ambayo tumeshirikiana hivi, basi tunataka kupata hizo hizo nafasi ili kujengana. Sote hapa hakuna mtu anayejua, lakini tuna imani tutajua tutafika mbali na sapoti zenu, basi sisi tutasonga mbele. Asanteni.
Sawa.
Mimi kulingana na vile ambavyo najuana na hawa wenzangu, leo nimeona kama kuna kitu tofauti kidogo kimeongezeka. So kitu yenye naweza sema, tukiwa na uzoefu zaidi na kamera, naona tunaweza kuwa wakali mbaya sana.
Okay, mi kitu cha naweza sema nimeshukuru, lakini challenge kubwa yenye ilikuwa labda ni kumaster part za kuingilia. Yeah. Part ya kuingilia ameongea amefikia hapa nafaa niingie. Hiyo ndio challenge kubwa yenye nimeona. So I think tukiwa na uzoefu wa kufanya zoezi na kuzoeana sisi hapa, hiyo nafikiri tutarekebisha na tutakuwa sawa.
Mi chenye nimeona kwa mimi sijazoea kamera, nilikuwa na hofu, wasiwasi, lakini hata hivyo tumefanya vizuri. Na wazungu wanasema 100 miles starts with one step, so tutasonga mbele. Hilo ndo naliamini.
Mi naona it was a good work done. Though kuna watu they have to adjust their sautis, they were too low. Hata sisi tukiwa huku tulikuwa hatusikii, ilibidi to peep, to creep, tuone who is talking na anaongea nini. So at least tukiwa kwa stage sauti zikuwe nzuri, audible enough. Alafu wengine tuli act, alafu tukatoka kwa acting, maisha ikatupeleka vingine. So kurudia hizi cameras it will take us time, lakini tutakuwa superb siku moja, but it was something good done, especially kwamba tumepewa tu asubuhi, hatukupewa jana tukalala nayo. It was kudos. It was good.
Jamaa, mimi naona tujipige makofi kwanza. Tumefanya poa, naweza sema hivyo. Kwa mtu amepewa script leo, within 30 minutes we master, ucheze hiyo play. Naona ni kitu poa yani, na sisi pia wenyewe tuko na hiyo drive. So kitu naona tukiwa na more time together na hizi vitu kama hizi tukizifanya nyingi, naona tunaweza kuwa perfect.
That's it.
Baby, how are you?
Kaa huko kando.
Nini mbaya?
Naona conversation.
Ya nini?
Huyu mwanamke ni mwanamke aina gani? Umefikia pahali mwanamke ambaye utajuana ambaye sana kulea. Leo
Hakuna kitu kama hiyo. Hii ni setup, wewe unanifanyia setup.
Kwa hivyo mimi nakusingizia.
Wanisingizia, maanake sielewi kitu gani unaniambia hapa.
Sawa.
Unajua mimi siwezi kufanyia mambo mbaya.
Conversation zenyewe zatosha, ni ushahidi tosha. Siwezi tena kukuamini tena.
Ah ah.
Bora tuachane, usiniguse.
Sikiza.
Usiniguse tafadhali.
Nielewe. Mimi
Tosha hapo hapo. Bora tuachane ndio kwa mwanamke wako.
angalia,
Sitaki kuangalia chochote, yatosha.
nataka nikuonyeshe kitu hapo kwa hii simu.
Haina haja nionyeshe kitu.
Unajua umekimbilia lakini hujaona kwa sababu mimi naelewa hii simu yangu.
Nimeona ya kutosha. Mimi mwenyewe pia najua kutumia simu.
Ah ah, umekosea kutumia.
Sijakosea bali.